Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi ni Morning Trumpet. Sasa ni wasaa wa chapa za leo kujua habari zipi zimechukua uzito katika magazeti ya leo Oktoba 26 mwaka 2020. Niko na mwenzangu Hilda Foya, lakini mimi mkononi mwangu nina gazeti la Majira pamoja na gazeti la Nipashe.
Na hapa nikiwa na gazeti la Mtanzania, Uhuru, lakini pia gazeti la Mwananchi.
Tuanze moja kwa moja Mtanzania.
Tukianzia na gazeti la Mtanzania kwa siku hii ya leo Oktoba 26, habari hapa inasema Magufuli asema natarajia ushindi wa kimbunga. Kikwete ataka Wazanzibari wachague mtu mwenye nguvu atakayelinda muungano. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa CCM Rais Dr. John Magufuli akiwapungia mkono wakazi wa Babati wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Kwara mkoa wa Manyara. Habari nyingine hapa ikiwa inasema Jaji Feleshi ataka mashauri ya mirathi yakamilike Disemba. Habari hii ikipatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine ikiwa inasema sababu za Kitila kushinda Ubungo zatajwa, habari katika ukurasa wa 7. Na huko za kimataifa ikiwa inasema Ethiopia yalaani tamko la Trump kuharibu bwawa mto Nile. Habari hii ikipatikana katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Mtanzania kwa siku hii ya leo.
Naam, nikiwa na gazeti la Nipashe, habari kuu ikisomeka NEC yatangaza siku ya mawakala kupewa barua, yasema haijapokea malalamiko. Habari zaidi ikiwa inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha hapa ikimwonyesha mgombea urais kupitia chama cha ADC Queen Sendiga akizungumza na wananchi wa kata ya Michungwani jimbo la Handeni mjini mkoa wa Tanga wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Hayati Dr. Mengi atatunukiwa tuzo. Ni tuzo gani hiyo? Tasoma zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Maalim Seif na Mwinyi wamaliza kampeni kwa kishindo. Habari zaidi katika ukurasa wa 8. JPM Lissu na Maganja kampeni za lala salama. Habari zaidi katika ukurasa wa 2. Mazrui adaiwa kutekwa afunguka. Amefunguka yapi hayo? Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Naam, tuelekee Uhuru sasa. Naona umeshika Uhuru hapo.
Nikiwa nimelishika gazeti la Uhuru Goodluck, habari hapa inasema Magufuli alipo na Watanzania wapo, aendelea kuvunja rekodi ya mikutano yake kuhudhuriwa na maelfu ya wananchi kuliko vyama vingine hata katika maeneo yaliyokuwa chini ya upinzani. Asema hajachoka kutumbua majipu, akipewa tena ridhaa ya kuongoza Tanzania ataendelea kupambana na rushwa, dhulma na ubadhirifu wa mali za umma. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari picha hapa ikionyesha wananchi wakimsikiliza mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Dr. John Magufuli alipokuwa akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Kwara huko mkoani Manyara. Lakini pia habari nyingine ikiwa inasema Dr. Mwinyi aliandaliwa, ana uwezo wa kuongoza Zanzibar, afichua Kikwete. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nikiangazia ikiwa inasema mgombea urais CCM kutoa ujumbe muhimu kwa wananchi hiyo kesho. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Asema Dr. Bashiru aagiza zifanyike kampeni za nguvu za mwisho kabla ya saa 9 alasiri. Habari nyingine zikiwa zimeandikwa hapa nasema tathmini yaonyesha ushindi kwa Gwajima asilimia 85, Tarimba asilimia 90. Lakini pia serikali hainunui korosho, inasaidia upatikanaji wa masoko, asema Majaliwa katika ukurasa wa 8. Lakini pia Bernard Membe abwaga manyanga mbio za uraisi, habari kamili katika ukurasa wa 5. Hayo ndio yaliyoandikwa kwa siku hii ya leo katika chapa hii ya gazeti la Uhuru.
Naam, Hilda. Na katika gazeti la Majira habari kuu ikisomeka NEC yataka ushahidi madai ya vituo hewa, yasema tuhuma hizo zinaleta taharuki, ya wataka wananchi kuzipuuza, yataja sababu ya vituo kuwa vingi kuliko vya kujiandikisha. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Magufuli awashukia wanaotaka kuvunja muungano. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na habari nyingine ikiwa nasomeka Rais Shein atoa matokeo ya utafiti wa mafuta gesi pamoja na gesi asilia. Habari zaidi katika ukurasa wa 2. Dkt. Mwinyi afunga kampeni akiahidi kuipaisha Zanzibar. Okash atoa elimu ya kura kwa staili ya aina yake. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Na hapa habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli Akizungumza na wananchi wa Babati katika mkutano wake wa kampeni zilizofanyika katika uwanja wa Kwaraa Babati mkoani Manyara hapo jana. Naam, Majira wanajiita wao ni gazeti huru la kila siku, na hizo ndo chapa za leo kwa Majira.
Na hapa tukiwa tunamalizia na gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo, habari hapa ikiwa inasema saa 7 za kutoweka kigogo ACT Zanzibar. Ni Nasoro Mazrui asimulia kilichomtokea, kamanda wa polisi asema wanafanya uchunguzi kuhusu tukio hilo. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Nasor Ahmed Mazrui akisalimia wananchi na wafuasi wa chama hicho baada ya kuibukia katika mkutano wa kufunga kampeni za mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad uliofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja huko Unguja hiyo jana. Habari nyingine, habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine hapa inasema ni wiki ya uamuzi muhimu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 na ikiwa inawaonyesha hapa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonyesha pia idadi ya vituo vya kupigia kura nchini ambavyo ni 80,155, lakini pia idadi ya wananchi waliojiandikisha kupiga kura ambao ni milioni 29.1, lakini pia nafasi za wabunge kutoka majimboni wanaosakwa katika uchaguzi wa kesho kutwa wakiwa ni 264, lakini pia nafasi za madiwani zinazogombewa ambazo ni 5350. Hapa wagombea urais, ubunge na udiwani baada ya kuzunguka kila kona wakimwaga sera, wangojea wananchi wafanye jambo lao kwenye masanduku ya kura. Hapa habari nyingine zikiwa inasema NEC yataka uthibitisho madai ya wapiga kura vituo hewa, habari katika ukurasa wa 4, lakini pia vifo ajali ya Ngara vyaongezeka katika ukurasa wa 5. Naye Dr. Mwinyi Maalim Seif wapiga msumari wa mwisho kampeni Zanzibar katika ukurasa wa 27. Hizo ndio chapa zilizoandikwa katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Wanasema Zanzibar sasa pamekucha, manake mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad na yule wa CCM Dr. Hussein Mwinyi wamegonga msumari wa mwisho wakifunga kampeni zao.
Wamemaliza kampeni.
Hapa wanasema wamefunga kampeni kwa kishindo. Lakini huku Tanzania, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wagombea urais JPM, Lissu na Maganja na wenyewe wanaonekana kuzidi kushika kasi katika kampeni za lala salama.
Lakini yote haya tukiwa tunaangazia chapa mbalimbali zilizoandikwa kwa siku ya leo ambayo ni Mwananchi, Uhuru, Mtanzania, Nipashe, lakini pia chapa ya Majira. Kwa hivi sasa tunahitimisha chapa za leo, lakini kwa sasa tutapata kuangazia utabiri wa hali ya hewa.